Nikaja nika stop and nikawa nafanya the way I used to do kipindi sijafahamu hizi grids. Nilikuwa na freestyle sana, like kufanya sketch without using grids and hivyo. And nikaona kama artwork yangu inabadilika, inazidi kupendwa na watu, cause ninakuwa nina go zile details ambazo ninaziona they are nice kwa jicho langu, ambazo they are visible kwa jicho langu, sio kwa screen nayo zoom like these digital screens tunatumia simu wengi. So nikawa sawa naangalia picha kidogo, lakini a lot of details naziweka zile ambazo zinanipendeza mimi, and artwork yangu ikawa inapendwa sana, and I'm still doing that. So I advise you artist wenzangu, just try to do that. Na hiyo ndo maana halisi ya sanaa. Ukija in music, wale wanao perform like freestyles, those are real artists. Yani anaweza akakubato time yoyote. Sasa artist inayotengeneza kwamba you can prepare a sketch without using grids, alafu work on the sketch, add flesh on the sketch, add details on the sketch, alafu uniambie artwork ambayo utafanya baada ya hapo. So that's just an advice. Kama you're looking for a true call, yeah, your artwork, just keep following these contents ambazo nina create. Itafika mahali art itakuwa na jina lingine and tuta grow together. So let's keep supporting each other. Yeah, it's Danny Voss.